الحجر وعلى آله وأصحابه يا نور. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. إخوة الإيمان والإسلام، قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ويقول أيضا: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. إخوة الإيمان والإسلام, ikiwa tumekutana katika sehemu ambayo kwamba ni tukufu, sehemu ambayo kwamba ni bora, sehemu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kuwa ni sehemu ambayo kwamba anakuwa ni mwenye kuipenda kuliko sehemu zote. Basi katika neema kama hii ambayo kwamba tumeipata kubwa, kwa uchache tunafaa tuwe ni wenye kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kwa uchache ni kusema alhamdulillah, na kwa wingi ni kutumia neema kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala asema, la in shakartum la azidannakum, tukimshukuru yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuzidishia neema zote ambazo kwamba ametupatia, neema za kuja misikitini, neema za kuja karibu na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutuzidishia neema kama hizi. Kwa ikhwatul iman wal Islam, tuweni pamoja katika maudhui ambayo kwamba nilopatiwa kuzungumzia ihtiramu almuallim, namna ya kumheshimu mwalimu. Mwalimu ni nani? Mwalimu ni mtu ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemchagua lihidayati nnasi ilayhi, aje kuwa ni mwenye kuongoza watu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwalimu kama huyo awe ni mwenye kuwapeleka watu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwalimu kama huyu awe ni sababu ya kupatikana amani katika ulimwengu kama hunu. Ndio alustadhu Abu Ruhi. Mwalimu ni baba wa roho. Kivipi mwalimu ni baba wa roho? Ukiangalia masala mujtamaa, namna ulivyoharibika, wavutaji bangi wamejaa katika mitaa kama hiyo, watu ambao kwamba majangili hawasikii wako mitaani. Kitu gani kilichowapelekea kuingia katika mitaa kama ile? Kitu gani kilichowapelekea kuwa ni wenye kuvuta mabangi? Kitu gani kilichowapelekea kuwa ni watu ambao kwamba ni wenye kufanya makosa, kushika mtu shingo? Bila shaka kitu ni kimoja peke yake, walikosa baba ambaye kwamba ni wa roho, baba ambaye kwamba atazilea roho zao vizuri, walimkosa. Ndipo walipomkosa wakawa ni wenye kuingia katika mashaka kama haya. Kwa hivyo sisi walimu kama hawa tumewapata, walillahi alhamdu, tunafaa tuwe ni wenye kuwaheshimu. Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajha asema katika maneno yake kuwa ana abdun liman allamani harfan wahida, asema kuwa mimi Ali bin Abi Talib ambaye kwamba ni khalifa wa nne baada ya Sayyidina Abi Bakr, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, akaja khalifa nne akawa ni Sayyidina Ali bin Abi Talib, ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ana madinatul ilmi, kwa mimi mtume ni mji wa elimu, na Ali ndiyo mlango wa kuingia katika elimu kama hiyo. Sasa Alimamu Ali atuambia katika maneno yake, ana abdun liman allamani harfan wahida, asema mimi ni mtumwa kwa mtu ambaye kwamba atanifundisha mimi harufu moja peke yake. Akakaa siku akaja akaniambia soma alif au b, asema mimi nitakuwa ni mtumwa wake. Inshaa baani, akitaka ataniuza na akitaka atanifanya chochote ambacho kwamba yeye ni mwenye kukitaka. Harufu moja peke yake. Asema yote ambaye kwamba atanifundisha harufu moja, alif ba ta, sema harufu moja kama hii, yeyote ambaye kwamba atanifundisha harufu moja kama hiyo, mimi ni mtumwa wake. Akitaka kwenda kunipeleka sokoni aniuze ni sawa, akitaka kunifanya chochote anitumishe namna anavyotaka yeye ni sawa, nitakuwa ni mwenye kumfanyia vitu kama hivyo.
Angalia ihtiramu ambayo kwamba alikuwa nayo kwa masahaba wenzake, ihtiramu ambayo kwamba alikuwa nayo kwa mwalimu wake. Kwa hivyo heshima kama hizi tunafaa na sisi tujiunge, tujijenge, tuwe na heshima mfano wa heshima kama hizi. Leo ni wangapi ambao kwamba mtu ataitwa na mwalimu hamsikilizi? Wangapi ambao kwamba atatumwa na mwalimu hawatamsikiliza, hawatafanya? Ni wangapi miongoni mwetu ambao kwamba nazo akhlaqi kama hizi ambazo kwamba ni dhamima, tabia ambazo kwamba ni mbovu? Vipi leo mtu asiwe ni mwenye kumsikiliza mwalimu wake? Mwalimu msemo gani ambao kwamba anataka kukupeleka wewe? Mwalimu hataki wewe uvute bangi, mwalimu hataki wewe uwe jambazi, mwalimu hataki wewe uende ukaingie motoni. Kitu kikubwa ambacho kwamba anakifanya mwalimu kama huyu kukushika mkono, kukupeleka katika janna ya Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hakuna cha ziada. Anachotaka uheshimu wazazi, anachotaka ukaingie katika pepo, anachotaka uheshimu Muislamu na asokuwa Muislamu, anachotaka utoe sadaka, anachotaka uswali, hakuna ziada. Sasa je, kwa nini leo tunakuwa ni wenye kuwavunjia heshima walimu kama hawa? Kwa hivyo tukisikia mifano kama hii ya salafu na salih ambao kwamba waliopita, tunafaa tujijengee katika mifumo kama hiyo. Tumeangalia Alimamu Shafi na Alimamu Malik. Alimamu Shafi ni mwanafunzi wa Alimamu Malik. Siku moja kulikuja kadhia yenyewe, kuna mama alikuja akamwambia Imam Malik, ambia ya Imam, ewe Imam, mume wangu ameniambia mimi kama si mzuri kuliko mwezi basi ashaniacha, mimi si mke wake tena. Yule mwanamke akawa na huzuni, anafuata watu kuuliza, ambia wewe bana, wewe unaweza kuwa mzuri kama mwezi bana? Haiwezekani bana, wewe si mzuri kama mwezi. Basi mwanamke akawa na majonzi, akamfuata Imam Malik. Akifika kwa Imam Malik akamwelezea ile kadhia. Imam Malik akamwambia, bana, kwisha wewe, talaka tayari ishapita na huna nafasi tena kwake. Basi yule mama yotoka mlangoni akakutana na Imamu Shafi'i ambao kwamba mwalimu wake ametoa kadhia kuwa yeye ameachika kwa sababu yeye si mzuri kama mwezi. Basi alipotoka yule mwanamke akifika kwa Imamu Shafi'i akamwambia, alisemaje mwalimu wangu? Akamwambia Imamu Malik, hizo ambacho kwamba ameniambia kuwa talaka imepita na wewe si mke wangu, mimi si mke wako tena. Alimamu Shafi akamwambia, la, Alimamu Malik mwalimu wangu, lakini amekosea katika hukumu aliyoitoa. Rudi kwa Alimamu Malik mwambie, uonaje katika neno ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mola sema hakika tulimuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa bora zaidi. Nenda kamwambia Imamu Malik. Basi yule mwanamke akatoka akaenda kwa Imam Malik, ambia wasemaje katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, onaje katika aya kama hii? Pale pale Imamu Malik akasema kuwa nimekosea na Imamu Shafi'i mwanafunzi wangu amepatia. Target yangu iko hapa. Baada ya maneno kama haya, Alimamu Malik ambaye kwamba ni mwalimu wa Imamu Shafi'i akasema, man arada ilman nafis, yote ambaye kwamba ataka elimu ambayo kwamba ni nafis, ni expensive, elimu ambayo kwamba ni bora, elimu ambayo kwamba ina manufaa, elimu ambayo kwamba ni ya juu, asema fa alayhi bi Muhammad ibn Idris. Basi mtu kama huyo ajilazimishe na Imamu Ash-Shafi'i, jina lake ni Muhammad ibn Idris. Basi baada ya kuzungumza maneno kama yale, akaandika katika kiti chake. Alimamu Shafi'i akija akaona maneno kama yale akashtuka, na akaongeza beti yake akasema vipi, kaifa la yakunu dhalika wa huwa tilmidhu Malik, vipi asiwe ni mwanafunzi ambaye kwamba ni mzuri na yeye ni mwanafunzi wa Alimamu Malik. Angalia namna alivyoregesha. Alimamu Malik ampelekea mwanafunzi wake kwa ndio ambapo kwamba na elimu ambayo kwamba ni iko expensive zaidi, lakini Wetu hawa ndio ambao kwamba ni walezi wa roho zetu. Walimu wetu kama hawa ndio ambao kwamba ni njia ya kuokoka kwetu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lau tutakosa walimu kama hawa, hatuna mahali tutakwenda. Lau utaamua kujisomea mwenyewe, hakuna mahali utapenda, satadhillu, utapotea tu. Lakini ukiwa na mwalimu ambaye kwamba ni murshid, murabbi, atakayekuelekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuwa ni mtu ambaye kwamba ni wa maana na utakuwa ni mtu ambaye kwamba ni wa juu zaidi. Alimamu Shafi'i katika maneno yake asema kuhusu masala ya ilmu, ukimchanganya na mwalimu ndani yake, asema ala la tanalu ilma illa bisittatin, asema jua na kutanabahi kuwa la tanalu ilma, huwezi kupata elimu illa bisittatin, isipokuwa kwa mambo sita. Asema saumbika bimajmuiha bibayani, asema nitakupatia habari wewe kwa mambo sita kama hayo kwa ubainifu. Akasema dhakaun, kwanza mtu lazima awe ni mwerevu. Wa hirsun, mtu awe na pupa. Wasibarun, mtu awe na subra kwa mwalimu wake, kila anachosomeshwa lazima awe na subra nacho. Mwalimu atambana atamfanyia hivi, lakini lazima awe na subra. Wa bulghatun, apate tonge ambayo kwamba yuqimna sulbahu, apate tonge ambayo kwamba itasimamisha mgongo wake, apata kula tonge mbili, ashukuru Mwenyezi Mungu, awe ni mwenye kuendelea na masomo yake. Wa irshadu ustadhi, vile vile apate mwongozo wa mwalimu. Wa tulu zaman, na muda huwe ni mwenye kurefuka. Wa irshadu ustadhi, na upate mwongozo wa mwalimu. Target yangu iko hapa katika mwongozo wa mwalimu. Baada ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam kuulizwa, nani ambaye kwamba ni mjuzi zaidi katika mgongo wa ardhi? Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kwa kuwa alijiona kuwa yeye ni nabii anateremshiwa wahi, akaona kuwa hakuna ambaye kwamba ana elimu zaidi kumliko. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akawa ni mwenye kujibu kwa mtu ambaye kwamba ni mwenye elimu, ni mjuzi zaidi katika ardhi kama hii ni mimi. Basi faatabahu Allah, Mola subhanahu wa ta'ala akamlaumu, akamwambia la, hapana, kuna mja ambaye kwamba ana elimu kukuliko, mja ambaye kwamba atainahu min ladunna, tumempatia kutoka kwetu sisi elimu, nenda kamtafute mja kama huyo. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akatoka na mwanafunzi wake, wakawa ni wenye kumzengea au kumtafuta mwalimu kama huyo. Wakaenda wakampata mwalimu kama huyo. Baada ya kumpata, irshadu ustadhi inakuja, mwongozo wa kuja. Khidri anamwambia Nabii Musa, wewe umekuja utaka kusoma kwangu, lakini lan tastatia maiya sabra, huwezi kuwa na subra wewe Musa. Mimi ni mtu ambaye kwamba nina ilmu, ilmu yangu yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu yangu si elimu kama yako ambayo kwamba unaijua. Hii ni ilmu ambayo kwamba toka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ninapokuona wewe Musa, lan tastatia maiya sabra. Mwalimu ampatia mwongozo, kwa hiyo huwezi kuwa na subra. Nabii Musa amwambia, satajiduni insha Allahu sabira. Musa, utanipata mimi ni mwenye kusubiria zaidi katika mambo ambayo kwamba unaniambia, kila mwongozo ambao kwamba utanipatia nitakuwa na subra nao. Mwalimu ambia mwanafunzi, huwezi kuwa na subra katika elimu kama hii. Naweza. Amwambia twende. Wamekwenda na Nabii Musa alayhi salatu wassalam, wamfika mahali wataka kuvuka. Akifika sehemu kama ile akapatwa lifti katika jahazi. Wamepanda jahazi, afika mbele, Nabii Musa Khidri akaitoboa jahazi kama lile. Baada ya kuitoboa, Musa yeye afanya mambo gani bana? Tumpatwa lifti katika boti la watu, kisha hiyo boti kama ile ambayo kwamba tumepatwa lifti unakuwa ni mwenye kulitoboa, mambo gani wafanye? Khidri ambia, nilikwambia bana, uwe na subra na usiniulize kitu chochote, kuwa na subra, utapata elimu ambayo kwamba ni kubwa. Basi Nabii Musa akamwambia, tamamu, nitarudi nyuma na nitakuwa na subra. Akamwambia tuendelee na safari. Akatoboa jahazi wakavuka. Akifika mbele kule, Nabii Musa amemkuta kijana akamshika, Khidri akamshika shingo akamua. Ambie bana, Tumeshindikana, tumevuka bahari, umemuua kijana mmoja, mambo gani wafanye? Ambaye si nilikwambia uwe na subra, subra yako iko wapi? Nikwambia uwe na subra. Basi Nabii Musa akamwambia sawa, basi nitakuwa na subra. Wakaendelea na safari, wameendelea na safari, wafika mbele kwa kuwa wanasikia njaa kweli kweli. Nabii Musa akamwambia Khidri, hapa lazima tuombe chakula. Akaenda akaomba chakula, akakatazwa. Gonga nyumba kadhaa, akakatazwa. Akifika mbele akakuta kuna nyumba, kuna ukuta ambao kwamba ataka kuanguka. Wajada fiha jidaran yuridu an yanqalla fa aqama. Basi Khidri anambia Musa, bana, tusimamishe ule ukuta usianguke. Musa muuliza, bana, chakula ametukataza, maji ametukataza, kisha tuwajengea ukuta wao watu kama hawa, hatuwezi fanya kitu kama hicho. Ambia wewe, mimi si ni mwalimu wako, si nilikwambia uwe subra, si nilikwambia ukubaliane na matokeo ambayo kwamba utayapata njiani, kuwa na subra, na baada ya hapa sitaki kufuatana na wewe. Basi baada ya hapo mwalimu akampatia mwongozo wanafunzi, akamwambia kwa yote ambayo kwamba aliyofanya ni ilmu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nilipotoboa jahazi kulikuwa na malik, mfalme. Yule mfalme alikuwa kazi yake akiona boti ambazo kwamba ni mzuri mzuri akizichukua, lakini akiona kuwa ni boti ambayo kwamba ina ila aina yoyote, ni ila ndogo, alikuwa akiziacha. Ndio maana akaitoboa ili asiibe. Asema yule kijana ambaye kwamba nilimuua kule nje, kijana ambaye kwamba wazazi wake walikuwa ni wazazi ambao kwamba ni wema. Asema wazazi kama hao baada ya kuwa ni wema, nilikuwa na ilmu na kujua kuwa huyu kijana ni mwovu na atapelekea wazazi wake kwenda motoni. Asema elimu yangu ikanikataza kumwacha kijana apeleke wazazi motoni. Asema nilipoona hili ikabidi muue ili wazazi wasiingie motoni. Akaambia na ule ukuta, ndio ule ukuta bana, pale chini kulikuwa na mali ambazo kwamba ni za mayatima wawili. Kwa hivyo ule ukuta ulikuwa umewekwa ni alama kwa wajue kwa mali zao ziko sehemu kama hiyo. Ndio lao ule ukuta ungeanguka wangesumbuka sana kutafuta mali zao, lakini tulipoinua ukuta kama ule wakajua sehemu yao ya mali ambayo kwamba zimewekwa. Kwa hivyo wewe Musa huwezi kuwa na subra na mimi kutafuta elimu kutoka kwangu. Kwa hivyo kila mtu ashike njia yake. Mtume sala salam akawa ni mwenye kutoa maneno akasema, rahimallahu Musa, Mwenyezi Mungu amrahamu Musa. Leo angelikuwa na subra katika safari kama ile pamoja na mwalimu wake, tungepata elimu ambayo kwamba ni nyingi, tungefaidika na mambo ambayo kwamba ni mengi. Kwa hivyo ndugu zangu wapenzi, ndugu zangu ambao kwamba ni Waislamu wenzangu, waumini wenzangu, walimu ni kitu ambacho kwamba ni cha thamani sana. Mwalimu ni kitu ambacho kwamba ni cha thamani sana. Tosha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuwa al-ulamau warathatul anbiya, hao wanazuoni ambao kwamba mnaona mashekhe ni mawarithi wa mitume. Kiumbe gani utampata bora zaidi ya mtume wewe? Hakuna isipokuwa wanazuoni. Au maustadhi waliokaa hapa hawakukosa kazi kuja hapa kukaa kuwasomesha, kuandalia mambo kama haya, hawakukosa kazi. Kila mtu ana kazi yake, kuna Ustadh Juma, kuna Ustadh Ali, Ustadh Hassan na maustadhi wengine wote, kila mtu ana kazi yake. Lakini kwa nini waje sehemu kama hii kuja kuongoza nyinyi? Kwa hivyo jambo ambalo kwamba latakikana kwetu sisi kama wanafunzi, tuwe na ihtiramu kwao, tuwaheshimu ghayat al-ihtiram, upeo wa kuheshimu. Wamekwambia fanya kitu kadhaa, mheshimu. Mbona mwalimu wa shule mheshimu? Ikifikia mwalimu wa madrasa mdharau, kwa nini? Shule unaambiwa saa kadhaa ingia shule, unaingia. Mbona madrasa huji time kama hiyo? Mbona shule ukienda nguo zako hazipiga pasi, madrasa ukija nguo zimekunjika kunjika? Mbona ukienda shule oga, ukija madrasa huogi? Mbona shule unarauka saa 11 unaenda shule, mbona madrasa unakuja saa 2, saa 3? Vitabu vyako ukienda shule vote vimetiwa kava ambazo kwamba za thamani. Mbona mswafu wako umekatika katika? Mbona unakuja madrasa kwa haia ambayo kwamba si nzuri?
Hii yote ni qillatul ihtirami ma'al muallimin. Hii inaonyesha kuwa ni uchache wa heshima kwa walimu, kwa sababu haiwezekani kwa shule unaenda kwa haya ambayo kwamba ni nzuri, lakini ikifikia madrasa unakuja na haya ambayo kwamba ni mbaya. Hii bila shaka inaonyesha kuwa bado tuko nyuma na kuwadharau, tuko nyuma na tunaendelea kuwadharau walimu kama hawa. Kwa hivyo inshallah taala walimu kama hawa wawe ndio kipaumbele kwetu, hasatan walimu wa madrasa. Walimu wa shule watakufundisha namna ya kuishi duniani upate pesa, lakini mwalimu wa akhira atakufundisha namna ya kuishi vizuri duniani na namna gani utaogoka mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia ambayo kwamba tunaiona itaisha. Ala inama dunya ka ahlami naimin wama khairu aishin la yakunu bidaimin taamal idha ma nilta bil amsi ladhatan fa afnaytaha fahal anta illa kahalimin. Lazima ufikirie mambo kama haya. Wewe dunia leo uko, lakini siku mbili tatu utaondoka. Kitu gani ambacho kwamba umekibeba mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Lau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi au tusawi 'inda Allahi janaha ba'udha ma saqa minha kafira sharbata ma. Lau dunia ingekuwa na mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa ina kima, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala asingempatia hata kafiri moja tone la maji. Ingekuwa na uzani sawa na wa nzi, mbu, na thamani mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuwe na heshima na walimu zetu, tujue kwa hawa ndio mawarithi wa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka, waliobakia ni wao. Kwa hivyo unapomuona mwalimu muone kwa sura ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawakupatiwa mali bali wamepatiwa elimu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mpaka hapo inshallah taala nitakomea. Ikiwa nimepatia basi ni kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa nimekosea basi ni udhaifu wangu na uvivu wangu kutopenda kusoma na kutopenda kutwalii. Kwa hivyo inshallah taala mtanisamehe inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Haya, kuna mtu ako na maswali kwa ustadh? Kuna mtu ameandika? Kuna mtu ako na swali upande hii jana? Eh?
Kuna watu ambao kwamba wana swali au Kiswahili labda kidogo ni kigumu. Maana ilitokea mushkila pia mwaka juzi, nikiwa Gadanga nikisomesha baadhi ya watoto pale, mmoja ananiambia Kiswahili chako kigumu, sikielewi. Nikashangaa ni Kiswahili gani ambacho kwamba kinatumika. Hivyo labda kidogo Kiswahili ni kigumu. Lakini kuna mwenye swali yote? Almisailin.
Unataka uliza. Simama, simama, simama ulize.
Bismillah. Simama tuulize.
Simama. Eh?
Usiogope wala usione haya. Suala nisfu la ilmu, kuuliza ni nusu ya elimu.
Eh?
Na hiyo ndogo ndo kubwa sasa. Bismillah.
Swali yake anasema haujawaambia jina lako na mimi nishawaambia mbele.
Naam.
Hajashika jina.
Naam, naitwa Abdul Malik K Malik kutoka Malindi na ni mudir ya markazi ya boarding, ni mudir na wanafunzi takriban 42 wa boarding. Naitwa Abdul Malik ndio jina langu kutoka Malindi. Naam. Naam. Asema Nabii Musa alayhi salatu wassalam, lau angelikuwa na subra, huyo Khidr alayhi salatu wassalam, je, angemfunza vitu vingapi? Sio? Taban angepata mambo mengi. Yaani ukiangalia rihla ambayo kwamba waliosafiri Nabii Musa na Khidr, Kitu cha kwanza kwa kuna ilmu ambayo kwamba ni muktasab. Ilmu ambayo kwamba muktasab ni ilmu ambayo kwamba tunaisoma, unakuja madrasa unasomeshwa, ni muktasab. Kisha kuna ilmu ambayo kwamba min ladunna, ni ilmu min ladunna au ilmu laduni, ni ilmu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuhibuhu ala man yasha, Mola Subhanahu wa Ta'ala mpatia anayemtaka. Umefahamu? Kwa hivyo utambue kwa ilmu ziko sampuli mbili, kuna muktasab na laduni. Laduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia mtu bila ya kuitafuta elimu kama ile. Mtu anaamka tu mashallah, anajua vitu, mtu kichwa chake kiko vizuri. Kwa hivyo angesoma mambo mengi sana. Umefahamiana? Itoshe tu kwa alijua kule kijana kwa wazazi wake mbeleni watakuwa ni wenye kutiwa motoni lau huyu kijana angelikuwa mkubwa. Umefahamiana vizuri, sio? Na
Wengine wako na swali? Isal ma turid.
ikiwa hautauliza nitauliza moja tu. Naam. Wa alaikum salaam.
Yafaa kuchukua elimu kwa mwalimu ambaye ni mwovu?
Mwalimu ambaye kwamba ni muovu, naam.
Mwovu. Yafaa kuchukua elimu kwake?
Je, yafaa kuchukua elimu kwa mwalimu ambaye kwamba ni muovu? Bismillah. Ustadh Ali. Je, yafaa kuchukua elimu kwa mwalimu ambaye kwamba ni muovu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na swali lilikuwa kwamba je, yafaa kuchukua ilmu kwa mwalimu ambaye kwamba ni muovu? Uovu wa mwalimu ni nini? Kama labda pengine uovu wake ni nini mwalimu huyo?
Kukosolewa swali, nasema huku kuharibu.
Ni swali zuri ambalo kwamba pia linarudi katika mada ambayo kwamba ameizungumza ustadhi, kwa sababu taban kwamba kuna uovu wa dhahir ambao kwamba watu wanaujua kwamba huyu mwalimu ni muovu, kwamba haswali kabisa. Kuna baadhi ya ulamai pia ambao kwamba walikuwa hawaswali jamaa misikitini. Kuna ile kwamba mwalimu haswali kabisa, lakini labda pengine haswali na sisi misikitini, au labda pengine tunamuona mwalimu ni mvuta bangi mfano, Mungu asitupe walimu kama hao, labda pengine ni mlevi au ni mwizi, au labda pengine anatembea na mabibi za watu. Sidhani kama kuna walimu kama hao katika walimu tulionao, lakini kama itatokea kwamba yeye ni mwovu, kwa sababu mwalimu ndo anatakiwa kuwa role model wa hawa ambao kwamba anawaongoza. Yaani kwa mfano mwanafunzi akiswali nyuma, mwalimu anatakiwa awe mbele. Mwalimu mwovu inakuwa kwamba ni hatari, na katika vitu ambavyo kwamba na katika mambo ambayo kwamba yamekuja, japokuwa ni hadithi dhaifu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba inni ghairu dajjali akhwafu ilaykum, mimi kuna mtu ambaye kwamba namuogopea zaidi kwenu nyinyi kuliko hata huyo Dajjal. Nafikiria Dajjali tunamjua. Sasa amefundishwa Dajjal. Sasa anasema kwamba huyu namuogopea zaidi. Mtume akaulizwa ni nani huyo, akasema kwamba huyo ni mwalimu ambaye kwamba ni mwovu, ni hatari, kwa sababu kabla ya kuathiri mtu kwa maneno yake anatakiwa kuathiri kwanza kwa moyo wake. Lakini kitu muhimu ni kwamba tunatakiwa kuhakikisha ikiwa kwamba huyu atakuwa na hizi tabia, labda pengine kuna kitu ambacho kwamba unakihitajia kutaka kujua, si vibaya kumuuliza, lakini haitakiwi mwalimu kuwa hivyo. Sasa je, wewe ni haramu kwenda kusoma kwake? Si haramu. Kuna ule kwamba je, ni haramu kwenda kusoma au si haramu?
Lakini mara nyingi kwamba nyoyo zina kawaida ya kwamba kumchukia mtu ambaye kwamba anakuwa na tabia, anaamrisha kwa mdomo, halafu vitendo vyake vinapinga yale maneno yake. Kwa mtu kama huyu inakuwa kidogo ni mtihani sana kuchukua elimu kwake, lakini sio kwamba ni haramu. Sawa? Kama kwa mfano unataka kujua kuhusu swala, yeye anajua swala, unaweza kwenda kumwambia nifundishe swala, hata kama yeye haswali, lakini swala si anaijua, unaweza kusoma. Unataka kujua kuhusu somo, kuhusiana na funga, unataka kujua kuhusiana na jambo fulani, unaweza kwenda kusoma kwake. Lakini sasa ile kwamba yeye awekwe ndio kiongozi katika jamii, au labda pengine huyu ndio mtu ambaye kwamba anatuongoza katika jamii yake, hapo sasa ndio kutakuwa kuna shida. Sawa? Umeelewa? Yaani kwamba ile unataka kwenda kusoma, unaweza kwenda kusoma. Lakini sisi tukisema kwamba huyu ndio tumweke kiongozi, basi hata jamii inaweza ipotee, kwa sababu inaweza kukuta kwamba Uislamu ndio huu. Na sasa hivi kuna shida kubwa kwamba kuna baadhi ya watu ambao kwamba wanafanya mambo kinyume na Uislamu, na kuna wengine ambao kwamba labda pengine wanataka kuingia katika Uislamu, lakini kwa sababu amemuona Muislamu anafanya jambo ambalo kwamba sio zuri, anaona kama Uislamu ndio uko hivyo. Sasa kuna utofauti katika Muislamu na Uislamu. Na vile vile kwa huyu mwalimu kuna vitu viwili, labda pengine ana ilmu lakini hana akhlaq, au hana, tunaweza kusema hana akhlaqi au dini ambayo kwamba yeye ameipuuza. Kwa hiyo itakuwa labda amesoma ilmu, kuna ilmu ya ulimi, na ndiyo maana mmoja katika ulama, nimesahau, ameandika kitabu anasema ajibtu, na wanaajabu kwa mtu ambaye kwamba ana elimu katika ulimi lakini moyo wake hauna elimu. Yaani mtu ambaye kwamba elimu anayo lakini hafuati. Lengo la kusoma ni kufuata. Na ndio maana katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna mtu ambaye kwamba siku ya Kiyama atakwenda motoni aonekane kwamba anapiga makelele, zile matumbo zake zinatoka zinaenea motoni. Aulizwe shida ni nini? Wewe ndio ulikuwa unaamrisha mazuri? Aseme kwamba naam, nilikuwa mimi, lakini nilikuwa naamrisha mambo ambayo kwamba siyafanyi. Kwa hiyo kwa hali kama hii, wewe unataka kujua kitu, unaweza kujifunza kile ambacho kwamba si unajua kwamba hili halifai analolifanya. Kama haswali, unajua kwamba kuacha swala ni haramu, lakini yeye haswali, sawa. Lakini wewe hujui swala na unataka kuswali, na huyu ndio ambaye kwamba yuko wa kukufundisha. Ikiwa kuna mwingine, basi nenda kwa mwingine, kwa sababu mara nyingi ukikaa na mtu muovu unaweza ukaathirika pia naye. Unajua kawaida ya sisi watu tulivyo, mtu unaweza ujifunze kitu, kwa mfano kama maasi, unaweza kuwa ni mtu ambaye kwamba ni msafi kabisa, lakini labda pengine ukiwa una tabia ya kuangalia sana maasi. Kwa nini tunakatazwa kuangalia filamu ambazo kwamba ni chafu, kuangalia maasi? Tunaletwa sehemu kama hizi kulelewa nyoyo zetu, kwa sababu ya kwamba tuepukane na kukaa na watu ambao kwamba sio wazuri. Ukikaa na mtu mbaya, mara nyingi unaathirika, una tabia ya kuathirika, halafu mpaka inafikia wakati lile analolifanya na wewe unaliona la kawaida. Ndio kama alivyozungumza ustadhi, kwa nini kuna mtu anafikia kuvuta bangi? Bangi anaanza kuona ni kitu cha kawaida, labda pengine ataanza na sigara au labda pengine bangi ataonja, aone ni kawaida, ni kawaida, halafu anavuta tu mbele za watu. Kama sisi kuna wakati mwingine tunapatana na watu barabarani wanavuta tu bangi, mtu analewa tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutangamana au kuishi na mtu ambaye kwamba hana tabia nzuri. Kwa vile huyu kusoma kwake kidogo kuna shida, isipokuwa ukiwa ni dharura sana. Lakini kama tuna mtu mwingine ambaye kwamba tunamjua kwamba huyu ni swali, ni mtu mwema, basi ni bora tuende kwake, kwa sababu tutaathirika na yeye kwa maneno yake na vitendo vyake. Yaani kuna mtu ambaye kwamba akionekana, kuna mtu ambaye kwamba ukimuona unamkumbuka Mungu, kuna mtu ambaye kwamba ukimuona unamkumbuka shetani. Sasa huyu wa kumkumbuka shetani bora tuachane naye. Sawa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna swali moja pale ya mwisho.
Sheikh, assalamu alaikum. Sheikh, afwan, ni kando ya mada kiasi, kando ya mada si elimu, kando ya mada kiasi. Sasa tunavyojua wasia, mtu anataka kutoa wasia ni thuluthul mali, si ndio?
Ndio.
Sasa waladul yule ambaye amezaliwa kwa nje ya ndoa, na ule baba ambaye amemzaa ameandika wasia na huyu mtoto ambaye amezaa. Je, hiyo wasia tunaichukua ama hairuhusiwi katika dini?
Ni swali zuri ambalo kwamba pia linahitajia, kwa sababu katika haki za mali, ile mali ambayo kwamba anaiacha maiti, kuna haki ambazo kwamba takriban tano. Sawa, kuna haki ya Mwenyezi Mungu kama zaka, sawa, kama alikuwa hajatoa zaka kabla ya kurithi. Unajua sasa hivi mtu akifa tunakimbilia kurithi. Mtu amefariki leo, ama kwanza mali hawajui baba ametoa zaka hajatoa zaka, hayo hayawahusu. Baba ameenda hija hajaenda hija, hayawahusu. Baba ana madeni hana madeni, hayo hayawahusu. Kwa hiyo kabla ya kurithi, kitu cha kwanza kuna haki za Mwenyezi Mungu, ikiwemo kitu cha kwanza ni hiyo kwamba kama hajaenda hija anafaa itolewe mali katika mali yake, watu waende hija, kama ana pesa za kwenda hija na hajaenda, au alikuwa anadaiwa zaka, inafaa itolewe kwa sababu hizo ni haki za watu. Ana madeni yatolewe. Na pia katika kitu ambacho kwamba pia kinatolewa ni hiyo warithi, wasia. Wasia ambaye kwamba hafai kupewa ni mrithi, la wasiyata liwarithin. Sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba haifai kurithi yule kuwekewa wasia yule ambaye kwamba anarithi. Ama huyu ambaye kwamba harithi yoyote anaweza akaweka wasia. Sawa, ikiwa kwa mfano kama hivyo ni mtoto wa nje ya ndoa, sawa, anaweza, kwa sababu huyu si katika warithi, na yeye anaweza kumwekea wasia mtu yoyote, iwe ni huyu ni mwingine ni mwingine yoyote, mtu fulani kitu fulani, na lazima ipitishwe. Maal asafi shadidi, kwa huzuni kubwa ni kwamba sasa hivi hivyo ndio vitu ambavyo kwamba huwa watu hatuangalii. Tukishapata mali, mzee amefariki, tena kwa sasa hivi hatari iliyo kubwa, wakati mwingine hata huyo mtoto anaweza amuue babake ili apate mali. Sasa huyo ambaye kwamba au alikuwa anasubiria babake afe ili apate mali. Tumeshapambana na kadhia kama hizo kubwa, lakini kulingana na muda hauturuhusu kuzungumzia yote, lakini kiufupi ni kwamba mtu mwenye kitu chake anafaa kuhusia kitu chochote kumpatia mtu yoyote, sawa, ikiwa si katika warithi wake. Kwa hiyo huyo anafaa tu bila shaka. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.